Mtoto Kanaya ambaye ni mtoto wa wanamuziki wawili kutokea Tanzania, hapa namuongelea Billnass pamoja na Nandy, amewashangaza watu wengi sana kwa sababu anaonekana ni mtoto ambaye anapenda sana muziki, na watu pia wameweza kuliona hilo kutokana pia na baadhi ya vitu ambavyo pia anakuwa anavifanya Kanaya pindi ambapo anasikia ara yoyote ya muziki, hususan pia inapopigwa wimbo ama inapotokea jambo lolote lile pale linalohusiana na muziki, Kanaya amekuwa ana concentrate sana. Sasa hii ni moja kati ya saini tosha ambayo inafanya watu waamini vile ambavyo Kanaya anapenda sana muziki. Lakini pia kuna clip ambayo imepostiwa, Yami akiwa anaimba, Kanaya akiwa amepakatwa na Yami, Kanaya akawa ameconcentrate sana hivyo. Lakini pia kuna clip nyingine ambayo imepostiwa mama yake akiwa amempakata. Sasa ulipopigwa wimbo Kanaya akaanza kucheza, na hii ndiyo maana halisi ya kwamba nyoka anazaa nyoka, ama tunasema mtoto wa nyoka ni nyoka, kwa sababu kipindi ambacho Nandy alikuwa ni mjamzito alikuwa hajawahi kustop kufanya shughuli za muziki, na amekuwa akizifanya sana mara kwa mara shughuli za muziki, na tunakumbuka pia hata mara ya mwisho alipokuwa pia mwishoni kabisa kuelekea kujifungua akapanda stejini na akiwa ni mjamzito, lakini pia hakuficha ujauzito, hakujali hilo, licha kwamba watu walikuwa wanamwambia sana juu ya swala zima la yeye kuficha ujauzito, na watu walikuwa wakiongea sana kuhusiana pia na yeye anavyojiachia sana. Sasa watu wanasema zile tabia Kanaya ameziadapt kwa mama yake, kwa sababu mama yake amekuwa ni mtu ambaye alikuwa mwanzoni kabisa sio wa kuficha ujauzito, lakini pia shughuli za muziki alikuwa anazifanya vile vile, mambo za kuingia studio, kwenda kushoot, kwenda kuperform amezifanya sana kipindi ambacho ni mjamzito. Sasa hii imekuwa ni moja kati ya sababu ambayo watu wanasema kwamba ni Kanaya ndio maana pia amekuwa hivi, na anaonekana pia amekuwa ni mtoto ambaye anapenda sana muziki. Wapo ambao pia mpaka wamemtahadharisha Tiffah kwa kusema kwamba Tiffah inabidi achukue tahadhari, Kanaya anakuja kumpiku na kumpita parefu. Maana mwanzoni kabisa Tiffah na yeye alikuwa anaonekana ni mtoto ambaye anapenda sana muziki, lakini pia sasa hivi ameanza kuonekana kama anapenda sana kudance, ila alikuwa ni mtoto ambaye anafuatiliwa sana. Lakini kwa Kanaya sasa ni kama vile anakuja na spidi kubwa kuanzia kufuatiliwa, the way ambavyo watu wanakapenda kakatoto na jinsi ambavyo pia malezi ya wazazi wake wanavyokalea, basi kamekuwa ni katoto ambako pia kanapendwa na kufuatiliwa na watu wengi sana, na ambako imefikia hatua watu nao wanatoa precaution, wanatoa tahadhari pia kwa Tiffah kwamba ajiangalie, Kanaya anakuja kumfunika. Lakini pia kubwa zaidi ni Kanaya kuonekana pia anapenda muziki, so tutarajie huenda wazazi wake wakimlea katika misingi hiyo ya kufanya muziki, Kanaya anaweza kaja akawa ni mwanamuziki mkubwa kabisa barani Afrika, kama sio dunia nzima kwa ujumla, kwa sababu anasema kipaji kinaanzia chini, lakini pia kikiendelezwa vizuri kina uwezo wa kufika mbali kabisa. Umeona, mama ni mwanamuziki na anafanya vizuri kwenye kiwanda cha muziki. Kadhalika pia baba ni mwanamuziki na anafanya vizuri pia kwenye kiwanda cha muziki, hususan muziki wa hip hop, lakini mama yake anafanya vizuri ukanda wa East Africa. Sasa mtoto hapo anakwepea wapi? Hawezi kushindwa kuja kufanya maajabu na hawezi kushindwa kabisa pia kuja kuonyesha utashi wake kama tu ataendelea kukua kwenye misingi hii hapa ambayo pia wazazi wake wanaendelea kumtengenezea. Lakini pia hata mama yake amekuwa anamshangaa Kanaya the way ambavyo pia anaupenda muziki, amekuwa anamshangaa sana pia akiangalia jinsi ambavyo mtoto wake anabadilika, jinsi ambavyo anakwenda akisikia muziki anavyomixiwa. Kwa mfano kama ile clip ambayo alikuwa anamshangaa Yami, the way ambavyo pia Yami anaimba, alikuwa anapita na lyrics Yami anaimba. Sasa Kanaya akawa ameconcentrate sana pia na akawa ametulia tuli, yani unajua, na tunafahamu kabisa kwamba watoto, tunajua the way ambavyo watoto pia ni wagumu sana kutulia inapokuja swala pia la utulivu. Sasa Kanaya yeye akawa ametulia, amekula zake pozi hivyo, yani umeona zile. Nimeona pia hata baadhi ya watu nao wameweza kuongelea vitu tofauti tofauti hapa ndani kuhusiana pia na kipaji cha mtoto huyu ambavyo kimeanza kuonekana mapema kwa huyu anaitwa Veronica Gerard. Ameandika ndo tatizo ya kudansi stejini ukiwa mjamzito, mtoto na yeye anaiga akiwa tumboni. Umeona huyo mtoto lazima apende muziki, maana wakati mama yake Nandy aliondoka stejini hadi siku ya mwisho, yani alienda stejini mpaka siku ya mwisho.
Lakini kuna huyu anaitwa Esther anasema mambo yanaendelea kucheza mpaka siku ya mwisho na ataendelea kuimba. Lakini pia kuna mwingine ameona huyu anaitwa Sabi Victor amesema kameona kamera isikapite, nako kajifanye kanafanya jambo jamani hivyo. Lakini pia Harry Toby anaandika haka muziki kaliuanza toka tumboni mwa mama yake, kama ambavyo pia nimekwambia kwamba mama yake hajawahi kustop shughuli zake za muziki tangu alipokuwa ni mjamzito. Lakini Inuraina yameandika baba muziki, mama muziki, mtoto muziki, anayerisi hudhidi, Kanenga kameshaanza mazoezi. Umeona, yani kwamba atakayerithi basi ujue atazidi zaidi. Vile Nandera alikuwa anacheza tumboni lazima tu angerithi. Yeye anaitwa Mary Mrutu. Yeah, so hayo wote nao wameongelea kuhusiana na kile ambacho nimekuwa nikikwambieni pale. Mtoto ana adapt mazingira kutokana na kile kitu ambacho mzazi anakuwa anakifanya wakati huo akiwa ni mjamzito. Asilimia kubwa pia wataalamu wanasema hivyo kwamba kama mzazi alikuwa ni mjamzito, alikuwa anapenda sana labda kufuatilia mambo ya mpira ama kucheza sana mpira, basi hata mtoto na yeye ataadapti mazingira hayo kwa kitaalam. Lakini kama ambavyo pia Nandy alikuwa ni mtu ambaye hajastop kabisa shughuli zake za muziki. Kitu ambacho alikuwa amestop Nandy kukifanya ni ile Nandy Festival tu ambayo pia ndo alikuwa anashindwa kwenda kuisimamia na kwenda kuifanya tena kwa sababu pia ya ujauzito. Lakini shughuli za kuitwa kwenda kuperform alikuwa ana perform kama kawaida. Utakumbuka hata pia siku ya harusi yao ni siku ambayo pia aliperform na wakaimba yeye na mume wake, na japo waliimba wimbo mmoja tu ule ambao unaitwa Bye, moja kati ya ngoma pia ambayo aliperform siku ya harusi yao. Lakini shughuli za muziki zilikuwa zinaendelea kama kawaida na hakustop. Na hiyo ndio sababu ambayo watu nao wanaongelea kwamba huenda ndio maana mtoto Kanaya na yeye pia ameamua kuja huku kwenye swala zima pia la muziki, na anaonekana wazi ni kwamba ni mtoto ambaye kiukweli na yeye anapenda mambo ya music na ana kipaji hicho hapo cha muziki. So kazi imebaki kwao wazazi wake Nenga pamoja na Nandera mwenyewe kama watakuendeleza kipaji cha mtoto wao, kwa sababu kama wao wazazi wao hawakuwazuia kufanya shughuli za muziki, sidhani kama na wao watachukua nafasi hiyo pia kuweza kumzuia mtoto wao. Lazima pia mtoto wao na yeye atafuata nyayo za wazazi wake, na huenda pia akawa ni mkali zaidi alivyo mama yake ama alivyo baba yake. Kama vile ambavyo tunafahamu kwamba ukimzaa mtoto ambaye amekurithi kipaji chako, kama hatakufikia basi lazima atapitiliza pale ambapo wewe ulikuwa upo. Yo, unaitazama Marjo Media kwa mara nyingine tena. Kama bado hauja subscribe, make sure umefanya hivyo ili pia uwe unakuwa ni wa kwanza kabisa kupata mastori na maupdate mbalimbali. Mimi naitwa Mshomari, mtoto wa dada.